Afande Ready pia, marehemu Idengo, Jkm Rambo. Good. Mr. Gave, unamsevu jina gani kwenye simu yako? Ni ngoma yake gani ukisikia unaona kali?
Yes, ebana karibu sana kwenye kipindi chetu cha Matty na wasanii kwenye SEJE Media na mzao kwa nguvu ni Matty Amissi, niko hapa na leo mwalikwa wetu ni Achillian the Sugar Boy ambaye ameachia albamu yake ya Conquête. Na tutapiga naye story akiwa nyumbani kwake.
Matty Amissi biko ae. Jambo bagrangu. Ni Achillian, Mr. Burudani, Mr. Champion.
Kuna mambo mengi ambayo yametokea kwenye mitandao kusema kwamba kina Shako hawafanyi chochote, wanafanya comedy, hawezi kulipa watu mambo ya promotion ambao wanawazidi namba, makorokosho fulani mengi. Sasa leo tutakwenda kumsikia moja kwa moja, tuko pamoja naye. Karibu sana Achillian the Sugar Boy kwenye kipindi chetu, na bila kukawia, moja kwa moja ningeenda kwenye swali la kwanza. Hivi kwa nini hapo awali ulikuwa unaficha wasanii ambao uliwashirikisha katika albamu yako hii ya Conquête? Kuna kitu ungejaribia kuwataja au ilikuwaje?
Nimetangaza albamu yangu ya Conquête na iliwasurprendre watu wengi kuona balikuwa wananizoea ma featuring mingi mu Lucifer, Blue Sky, The Son of Kivu, lakini pour la première fois sijamshirikisha msanii. Nimekuja kivingine, licha ya kwamba mazoea na tabu kwa nizoea mtu nazoea kuwashirikisha. Sasa hii ni mission ambayo ilikuwa ni mission yangu. Nilisema nakuja kuleta identité ya muziki wa Kivu. Sasa nikianza kuleta wengine wasanii walete hiyo identité, cela veut dire que mimi na dévier mission. Ilinibidi niwe peke yangu, ndio nakubali mchango wa kila msanii kwamba akinishirikisha au nikimshirikisha kutakuwa tuna exchange mashabiki, lakini kutokana kwamba nilite sio tu album, ilinibidi nifanye peke yangu sababu naamini kwamba itaenda mbali nikimshirikisha Achillian.
Na tungetaka kujua pia mipango yako ni ipi ili kuhakikisha albamu yako inaenda mbali zaidi.
Bro, tusidanganyane man. Siri ya matarajio vile ni vya Mungu, ndio anajuaga kesho itakuwa. Kila mzazi akizala mtoto wake anatamanigi awe daktari, awe rais, mtu maarufu na mtu mkubwa. Licha kwamba bibi na kuyaka ni mipango ya Mungu na ndio hivyo hivyo hiti. Kila artista akiingia mstudio anataka afanye hiti. Hakuna artista anapenda kaende poteza muda. Nikisema utofauti, mimi niko na strategie za kutosha. Utofauti wa kwanza nilitaka muvalie njuga hii kazi kama nilite yenu nyinyi watangazaji kwa kufanya mziki mzuri ulete matunda, sababu tunapopromote mziki mbovu tunakuwa tunatangazia Kivu yetu na Swahili Kongo yetu sifa mbaya. Msisaminishe promotion something like someone gave me money, kwa nataka nisaminishe pesa something like that, wakati kuna vipaji ambavyo vinadorora mitaani. Nawaza hiyo inaweza kuwa strategy nzuri, mkielewa kwamba nyinyi ndo wapanzi wetu, nataka matunda mabaya mazuri, depends on you.
Nadhani nilikutana na moja ya story ambayo shabiki alikuja kucomment kwenye page yangu na kuandika kwamba kule Kindu mfahamu wa Achillian na miziki yake Achillian haijawahi kufika. Hivi wewe kama wewe hii kitu uliichukuliaje na una mpango gani wa kufanya ili ngoma zako ziweze kufika mbali zaidi, hata kama sio Kindu hapo, mbali zaidi ya huko ambako mziki haujawahi kufika?
Mie kutokujulikana sana Kindu, ikiwa kauli ya mtu mmoja sio tatizo kubwa, kwa sababu kila kitu kinaendana na nyota, muda na mafanikio. Sasa mimi sirashi na muda, Mungu ndo anakuwaga na pana. Ikifikia muda niwe na mashabiki wengi huko watafika. Kwanza nikanushe huko, kwa sababu mimi nakuwa napata comments nyingi za watu kutokea Maniema. Nina mashabiki nyingi licha ya kwamba tofauti ya batu wa kwetu Kivu tukaki tunasafiri sana kwenda kule, ndio maana naangalia comments za nyingi zinatokea Tanzania, East Africa, Kalemie, kushuka Lubumbashi, Makolwezi. Bikifikia muda tafike kokote mon cher. Maana mimi nataka tu muziki mzuri kwa consommer. Na naelewa monde tu kwa mon cher. Batu washapenda vitu ya terre à terre. Bya kweli wapendaje kuvisikia ne saira.
Tunakumbuka kauli yako uliyosema kwenye media kwamba sio vizuri mtu ambaye anataka kufanyia promotion ikiwa unamzidi namba kuanza kukuomba hela. Kwa hapa nyumbani ni media gani ambayo inakuzidi wewe numbers kwenye mitandao? Na ikiwa kama hakuna, ina maana media zote hazistahili kukufanyia promo?
Watangazaji tu ba mingi banafanyaka hiyo kazi yao sasa vile ni source de revenu, bataichimbia kwa wasanii ili ni mposti msanii Inaomba anipe kwanza hela. Sasa unaponitoza mie hela, ule wa chini yangu mwenye na kipaji zaidi yangu, eske atasikilikaka kweli? Alafu nakiangalia sasa kwa ushawishi, ni mtangazaji ambaye ana hata ushawishi mkubwa, ndio umoja anaweza mwingine mwingine mwingine, afu utakia sikia mimi juu nikuposte nipatie $100, eske uko capable kunipatia 1000 followers? Ni hivyo. Yaani ningeomba wenzangu watangazaji, sababu na mimi pia natangaza mziki, tuwekane wazi. Kama ulikiaka mtangazaji juu msanii akupatie franga, uache. Uache. Donc utakati sio mtangazaji, alikia njoo kukidhi mahitaji yake ya kifamilia.
Umefanya album yako ambayo ina ngoma 13. Ni ngoma nyingi sana. Hivi ilikuchukua muda gani mpaka kukamilisha kitu kama hichi?
Sio mchezo mon cher. Mustoke Amina Piano niko na plus ya 50 chansons yenye tulitumika dans moins de 3 mois. Unajua sikwaki Uvira, nikifika Uvira nafanyaka hii na 2 semaines narudia. Kila siku niko na uwezo wa kufanya hata chanson tatu kwa siku. Projet album nilianza kuipanga depuis mwaka jana mwezi wa 8 kama sijakosea.
Bana, ngoma 13 sio mchezo. Lakini pia kwa nini umetumia tu piano kufanya ngoma hizi zote? Kwa nini piano? Ni lengo la kumpromote kama producer wenu kwenye Seje Studio, Seje Record, au ni kwa sababu ya kitu gani ambacho ulikitafuta?
Nimefanya naye kwa sababu nilielewa kwamba kuna ladha ambayo inaitoaka kwa Bedi tofauti na producer wengine ambao piano ashakuwa nayo na wenda zaidi. Sababu nikiweka kwanza amapiano, sifikiri kwamba kuna mtu ana uwezo wa kufanya amapiano ku este tu kushinda yeye kwanza yeye peke piano. Na zingine style ambazo ni kubwa. Ni dogo ambaye ana complex na pili ana uwezo wa kujiadapte mkila style na kufanya kitu kizuri.
Ushafanya na maproducer wengi kazi zako, wakiwemo kina Baby Best. Hivi unaweza kuniambia ina maana piano ni bora zaidi kuliko Baby Best?
Mon cher, Bedi Best ni monstre. Ni monstre. Na Bedi Best pia namkubali piano. Najua watu wanaonifuatilia zaidi before piano aanze tumika, tulipataka muda aende kwa Bedi, kuna vitu Bedi amemuongezea zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo Bedi anaelewa pia anajui.
Watu wamechukua reaction tofauti tofauti, wamefanya reaction kutokana na kile ambacho ulichokizungumza kwenye media kipindi cha 18 cha SEJE Media hapa hapa pamoja na Jafak, na umeongea ya kwamba wakina Shako uone wanachokifanya ni comedy, na watu wengi waliweza kusema kwamba inakuwaje useme hivyo wakati Shako ana kazi kubwa, ana nyimbo nyingi ambazo zimevuka mipaka, na wakachukulia kwamba kuongelea yako wewe hivyo ni kama kutokusamini jitihada ya waliokutangulia. Wewe ulipopata reaction hizi ulisikiaje au una kipi cha kusema?
Bro, tunaishi mu monde yenye watu ambao ba negativiste, banatafutaka njuma conflit bazikuze zaidi, banashindwa kuelewa umuhimu au kiini cha mtu kuongea speech ambayo alikuwa anaongelea. Naheshimia ba précurseur, na hii nilisema hata mdiskuru yangu. Shako ni mtu mwenye ni révolutionnaire muziki wa mzuri wa muziki. Yeye Mfrapa, Afande Ready pia, marehemu Idengo, Jkm Rambo na wafuatilia pia na watu ambao wanafanya vizuri. Ila walishindwa kuelewa kwamba nilimaanisha Kivu kuna vipaji vikubwa ikiwemo hao ambao nimewataja hapo. Ila kutokana na gisi kila artist anatafutaka akamilishe statue yake ibakie pale pale, ashakaanza enda pale kwenye wengine waliendaga. Hapa nyuma nyuma nilisema msanii sio tena kioo cha jamii kwa sanaa yetu ya sasa, ila jamii ndio ishakuwa kioo cha msanii. Yaani msanii anaanza ndiye jiangalia watu wanapenda nini? Wanapenda ala la la vua shati dada ni kukune. Ah, na mimi ndaimba hiyo, watu wanapenda matusi, acha niwafurahishe. Sio hivyo. Sisi hapa tuko envoyé yenye tunapaswa ijibisha, tunapaswa elimisha na tunapaswa fanya laza yenye tutaimpose njo watu tofauti na sisi tufuatilie watu. Mais bale ba artiste ni bataya hapa, ba mingi washaanza tafuta hit na trending, ndio maana ni ba talentueux, mais basha ingia mu art yenye iko comique or kila mtu kuna stratégie yake, mais à 100% art ya Kivu tupashe fanya comédie.
Hivi ukatembea tu ukakutana na mtu ambaye anakuambia kwamba Sege walikurupuka kumchukua Ali Melody kwa sababu wamemchukua wamemtelekeza. Wewe kama wewe unaweza ukajibu nini swali hili?
Kumsajili Ali Melody hatujakurupuka. Kitu ambacho watu mnasahau, kila mtu kwenye hii dunia ana muda wake, ana nyota yake na Na ana mafanikio yake kulingana na kipawa au karama ambayo Mungu amempatia. Sasa binadamu tunapendaka batu bakue gisi sie tunapendaka bakue. Or Mungu kuna mipango yake. Ali Melody ni msanii mzuri, kila mtu anajua hiyo kitu. Ikifikia wakati wake, kila kitu kinatoka kwanza na hiyo poussée intérieure yenye kila msanii iko nayo. Najua mengi zaidi mkitaka kujua kuhusu Ali Melody mtamuuliza peke yake. Ila bado tunafanya naye kazi na inawezekana kuna makazi mengine ambayo ni muhimu zaidi ya kazi ambayo huenda ingetakiwa kufanya kwa muda.
Okay, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanachukulia kati yenu na Gave bifu inaendelea kwamba ni ya kibiashara na inawaingizia. Ghafla ukikutana na mtu anasema kwamba kufanya ngoma ya pamoja Gave na Achillian ni kuharibu brand yao. Unawaambia nini hawa watu?
Niko hapa kwa ajili ya biashara bro. Nafanya mziki ili kipaji changu kiwaangazie wengine, wafanye mziki mzuri, na pili ili nikimbize umaskini. Sasa napopata zile ambayo inaniingizia pesa, nifanye brand yenye itanifanya nifike sehemu yoyote. Ko nimealikwa na Mr. Champagne, gisi nawaga naalikwa na wengine wasanii ambao nikielewa kwamba kuna umuhimu mimi kuwashirikisha kama wana malengo kama yangu. Mimi siko hapa kwa ajili ya kukataa pesa au kwa ajili ya kufuata maneno ya watu, no. Sijawahi kuwa na conflict na mtu, niko prêt kufanya kazi na kila mtu mataelewa masharti yangu na ataheshimu brand yangu pia.
Kuna mtu wangu ambaye yuko hapo hapo karibu yako ambaye nimempa karatasi zangu tatu kwa siri tu ili akifika akufikishie. Naomba hizo karatasi akupe, utachukua, utaanza kusoma, yani ni maswali matatu, utaanza kusoma moja moja na kutoa jibu lake hapa. Let's go. Kabla hatujaachana kabisa, yani nataka ufanye hicho kitu. Naomba umpe karatasi.
Right. Good. Mr. Gave, unamsave jina gani kwenye simu yako? Ah, bro. Wataka kufanyana mapromo kwa emission zangu. Sikumbuki. Ni ngoma yake gani ukisikia unaona kali? Ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri. Hicho kitu nishawahi kukiongelea sana, lakini mimi sisikiaki kila mziki. Najua watu wangu wa karibu, management yangu, akina Wina and so on. Mimi nasikiaga mziki kama moyo mziki kuko kitu kemi najifunza. Kwa mziki kwangu mimi nawaga ni funzo. Nikiona kama hakuna kitu kemi natosha mziki, naangalia film. Kweli ukiangalia hata hapa, most of the time nawaga niko naangalia tu mafilm. Anafanya kazi nzuri, I respect his work. Congratulations bro. Ni msanii gani ambaye unatamaniki kuimba naye ila tatizo huna naye ukaribu? Oh, let me see. Chris Brown. I like Chris Brown. He's a big star worldwide. Naamini kwamba kupitia kipaji changu naweza kuimba naye na nikafanya vizuri sana. That is.
Safi sana. Ebane, tulikuwa pamoja na Achillian the Sugar Boy ndani ya mjengo ambaye tumepiga naye story akiwa nyumbani kwake. Kipindi cha Matty na Wasanii kinawapa fursa msanii yoyote kufanya interview sehemu yoyote ambayo anajisikia kufanya na kuonekana kwenye media. Sio lazima tujazane maofisini, sio lazima tuende kwenye studio tukafanye interview, lakini hata ukiwa mbali unaweza kufanya interview na mashabiki wako wakasikia kile ambacho ulitaka kuwaambia. Tunasema shukrani sana kwa kutufuatilia na kipindi ni Matty na Wasanii. Tunasema asante kwa yote, na hii hapa ni SEJE Media.